Ripoti juu ya mgogoro wa Urusi na Ukraini. Serikali ya Tanzania imeshauriwa kuchukua hatua za dharura kuwaondoa haraka raia wa Tanzania katika mataifa hayo. Hii imetolewa na chama cha ACT Wazalendo, ambapo kimeitaka serikali ya Tanzania kuhakikisha Watanzania walioko nchini wanakuwa salama kipindi hiki cha mgogoro wa kivita uliibuka na kuanza kusababisha maafa baina ya nchi hizo mbili. Taarifa ya ACT Wazalendo imesema kulinda raia na kuhakikisha usalama wao ni jukumu la mwanzo na la kipaumbele kwa taifa lolote wakati na mahali popote wanapokuwa katika hatari, hasa inapotokea majanga kama haya ya vita. Kwa taarifa zilizopo, hali ya amani na usalama katika eneo hilo imezorota kufuatia vita iliyozuka. Mpaka sasa takriban vifo 137 na majeruhi 316 vimeripotiwa kutokea. Taarifa imeendelea kusema kuwa tumeshuhudia katika mitandao na vyombo mbalimbali vya habari wa Tanzania, hasa wanafunzi walioko Ukraine wakiwa wamenasa eneo la vita pasipokuwa na msaada wa maana kutoka kwa ubalozi wetu kwa Stockholm wa Sweden, ambao ndio wenye dhamana ya kuwahudumia, jambo linalotia mashaka na wasiwasi mkubwa juu ya usalama wao. ACT Wazalendo hatujaridhishwa na taarifa iliyotolewa na ubalozi wetu huo wa jijini Stockholm unaohudumu pia Ukraini tarehe 22 Februari 2022 kuhusu Watanzania na wanafunzi wa Kitanzania waliopo nchini Ukraini. Taarifa hiyo ya ubalozi ilijikita katika kuwashauri Watanzania waishio Ukraini kuondoka wao wenyewe ikiwa wanadhani kubaki huko si muhimu kwa sasa. Pia ubalozi uliwataka wazazi wenye watoto wanaosoma nchini Ukraini kufanya utaratibu binafsi wa kuwarudisha nyumbani kwa kutumia ndege za abiria zinazofanya safari kutokea Ukraini. ACT wamesema kwamba sisi tunadhani taarifa na hatua hiyo ya serikali kupitia ubalozi wake ni nyepesi, inayoonyesha ukosefu wa uwajibikaji. Tunaona ni hatua ya kujivua majukumu juu ya maisha na usalama wa wananchi wetu walioko kwenye hatari katika eneo la vita. Tunapinga na kukosoa hatua hiyo isiyo mwafaka na isiyo ya kiuwajibikaji kwa maisha na usalama wa raia wetu. Licha ya hilo, kwa hali ya mambo ilivyo sasa Ukraini, hatuoni kama ni sawasawa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuachia jukumu la usalama wa Tanzania mikononi mwa ubalozi peke yao. Tulitarajia kuona juhudi za dharura na za makusudi za serikali katika kuondoa raia wetu Ukraini na Russia katika maeneo yenye hatari ya vita haraka bila kuchelewa. Tunapendekeza hatua zifuatazo za dharura na kiuwajibikaji. Moja, serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania katika nchi hizo mbili, Ukraine na Urusi, ichukue hatua za dharura na za haraka kwa kutuma ndege kwa ajili ya kuondoa raia wetu walioko eneo la vita mapema iwezekanavyo na kurejesha nyumbani kabla hali ya vita haijapamba moto kama wafanyavyo nchi zingine. Pili, kama swala la kuchukua raia wa Tanzania kwa ndege ni gumu kwa wakati huu kutokana na hali ya hatari iliyopo, ni vyema jitihada zifanywe kwa kuondoa Watanzania wote waishio katika miji ya mipakani Ukraini au wote waishio Ukraini kuwasogeza katika miji inayopakana na nchi jirani kama Poland au kuwasaidia kuwaingiza Poland na nchi zingine jirani zinazopokea watu kutoka Ukraini kwa ajili ya hifadhi na usalama katika kipindi hiki. Tatu, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa itoe taarifa ya kulaani vita na mashambulizi yaliyoanza na iunge mkono juhudi na jitihada za jumuiya ya kimataifa kuzitaka pande zinazopigana kusitisha mapigano mara moja na kurejea kwenye meza mazungumzo ili kuepusha athari na maafa makubwa zaidi. Jitihada za kusitisha mapigano ni muhimu na zenye manufaa si tu kwa ulimwengu bali kwetu kama nchi, kwani athari za mgogoro huo zitatuathiri Tanzania pia kutokana na mahusiano ya kiuchumi na kijamii yaliyopo baina ya nchi yetu na nchi zinazohusika na mgogoro huo. Hii imetolewa na ndugu Dahila Majid Hassani, naibu msemaji wa sekta mambo ya nje ACT Wazalendo, tarehe 25 Februari 2022. Na hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Charles, endelea kuwa karibu na Uhondo TV.